Naam, barabara kabisa. Leo ikiwa kuna michezo miwili ya hatua ya nusu fainali. Mchezo wa kwanza ukiwa ni wa Simba dhidi ya watani wao Yanga, lakini pia mchezo mwingine ambao unatarajiwa pia kuchezwa leo, tunatarajia kuwaona Azam FC dhidi ya Coastal Union katika kuhakikisha kwamba wanaelekea kwenye ile fainali. Leo ni hatua ya nusu fainali, Simba na Yanga, lakini pia Azam FC dhidi ya Coastal Union. Mchezo wa Simba utaanza majira ya saa 9:30 alasiri, sambamba kabisa na mchezo wa Azam FC dhidi ya Coastal Union saa 9:30 alasiri. Mubashara wenyewe wanasema itakuwa kupitia runinga kule Azam TV, lakini pia wale ambao wako Mwanza basi watashuhudia pale kwenye dimba la CCM Kirumba ambapo Simba atakipiga dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mshamsha zimekuwa ni nyingi, japokuwa pia tumeshindwa kuhudhuria maeneo yale, lakini pia tumefanikiwa kupata picha na matukio ambayo yameweza kutokea pale, ulinzi ukiwa ni mkubwa kabisa, Simba wakionekana kutamba kwenye dimba la CCM Kirumba ambapo vibe limeonekana ni kubwa sana na mambo yanaenda sawa kabisa. Sasa leo nataka nikusogezee historia ya Simba na Yanga wakiwa kwenye dimba la CCM Kirumba. Ni nini ambacho kimetokea, michezo mingapi imechezwa na matokeo yalikuwa vipi? Sasa kwanza kwenye dimba la CCM Kirumba toka mwaka 1974 hadi 2010 kuna michezo ambayo imechezwa ni 1 2 3 4 5 6, ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa mwaka 1974 Yanga akishinda bao 2-1. Lakini mwaka 1999 Yanga akishinda bao 2-0. Mwaka 2001 Simba ka draw na wakadraw 1-1. Mwaka 2003 Yanga akishinda mabao 3-0, lakini mwaka 2005 Simba kashinda mabao 2-0. Mwaka 2010 Yanga akashinda bao 1-0. Kwa hiyo ukiangalia Kariakoo Derby CCM Kirumba, unatazama kwamba hapa Yanga yeye ana rekodi nzuri kumzidi mtani wake. Sasa ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea ama ni matokeo gani leo yataweza kuamua, kwa sababu mchezo wa leo lazima apatikane mshindi ili aweze kuungana na mshindi wa game ya Azam FC dhidi ya Coastal Union. Achia komenti yako hapo kutoka CCM Kirumba, tuambie uko wapi, Mwanza, upo Shinyanga huko, upo Arusha, upo wapi? Utatuambia vyema kabisa. Lakini pia tutazame rekodi ya Nabi katika Kariakoo Derby, ambapo Nabi katika michezo yake aliyocheza ameweza kuifunga Simba kwenye ligi mara moja, kwenye ngao ya jamii mara moja, lakini pia ligi wakasuluhu, nadhani ni msimu huu waliweza kusuluhu bila kufungana, ikiwa ni ya ugenini na ya nyumbani, kwa maana mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Simba, wa pili ulikuwa ni wa Yanga. Lakini sasa huu wa Azam Sports Federation Cup sijajua itakuwa vipi, kwa sababu wenyewe Yanga wanajiita unbeaten. Basi naomba achia komenti yako, mchezo wa leo unautazama vipi, ukiwa wapi? Uko Arusha, uko Mwanza, uko Geita, tuseme tupo kaskazini, kusini, mashariki au magharibi, tuambie unaupata mchezo wa huu ama utaitazama dabi hii ukiwa wapi? Uko Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki au wapi? Tuambie basi, na sisi itakuwa ni poa sana na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ukiwa bado huja subscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki, tunakuwa sambamba na sisi. Basi endelea kukaa na sisi kwa update zaidi. Chao.